Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu, enyi ambao mlioamini imefaradhishwa juu yenu nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa na kuwajibishwa juu ya wale ambao walikuwa kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, ili mpate ucha Mungu, ili mpate ucha Mungu. Kwa hiyo saum ni college ya mtu kujifunza swala zima, vipi atamuogopa Mwenyezi Mungu na vipi atamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza saum katika sura ambayo ya kukumbusha au ya kuunganisha na waliotangulia, ili tupate kidogo faraja, tusione kwamba ni dhiki tu sisi ndio wafungao, tupate wepesi wa kuifunga, tusione uzito. Lakini minasafi shadid, wengi wanaona uzito kufunga kwa sababu ambazo chache ndogo kabisa hazina msingi. Na utaona kwamba mara nyingine wanaambiwa na madaktari kwamba kule kufunga kwao ndio katika moja ya sababu ya tiba. Kule kufunga, kukaa na njaa, maana unapumzisha zile system za digestion na mambo mengineyo katika mwili kwa kule kufunga kwako. Kwa hiyo ni healthy sana katika maisha ya mwanadamu, acha mbali maisha ya kiimani. Kwa kule kufunga kwako unakuwa uko katika hali ya afya. Lakini sasa Uislamu umetuletea jambo kama hili, lakini watu huona kama ni uzito na tabu na dhiki. Sasa hivi shanza kauli wana, Ramadhani inakuja sasa itakuwaje? Na mimi nianze kama kadha wa kadha. Tunasikia kwa watu tunaokaa nao pamoja maofisini, wapi, anaanza kuwaza kwamba yuko anaingia katika kipindi ambacho kigumu kweli kweli. Kwa sababu gani? Ameshazoea saa zote kula, ameshazoea saa zote kufanya mambo ambayo anavyotaka. Sasa anaona mwezi wa Ramadhani ni jambo gumu. Wengine wanachukia kwa sababu inabidi astahi hata kwenye mavazi. Hasa watoto wetu wa kike wanapenda kujiachia, kuvaa sivyo ndivyo. Sasa itakuja Ramadhani basi uona haya. Na utaona maofisini Sheikh Ramadhani ndio utafuta ushungi, utafuta jilbab, kwa maana kwamba huu ni mwezi wa ibada. Na siku zote wanachuoni wanatuambia na wazee wetu wanatuambia kwamba sio mwezi wa ibada, miezi yote ni ibada. Ule ni kuzidisha ibada au kuingia katika maombi ambayo yatakufanya ubadilike hali yako. Ile transformation inayopatikana katika Ramadhani ndio itakusaidia uishi mwaka mzima kwa sura ile ambayo ulioishi ndani ya Ramadhani, kwa sababu time ile unauzoezesha moyo ambao ulikuwa ni mgumu kuelekea. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya yale maasi. Sasa ikifika mwezi kama ule, kwa ile nguvu ya ibada, kwa ile nguvu ya ule mwezi na baraka za kwako, unajijengea tabia kwamba huwezi kufanya yale maasi. Na utaona kwamba hata watu wengine pia wenye biashara ambao ya anasa anasa, mwezi kama ule kidogo usikitika na kulalamika. Kwa nini? Kwa sababu yaonyesha wengi wao wanaoenda sehemu za anasa ni Waislamu, na kwa kutokana na hilo wanajizuilia na mwezi kama huo wasifanye chochote. Kwa hiyo ndio maana unaona dhiki nyingi watu wanazifikiria unapokuwa umeingia mwezi kama huu. Lakini laiti watu wangekuwa wanajua mwezi kama huu, subhanallah, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ingekuwa wanajua ma fi Ramadhani la tamannau sana, wangekuwa wanajua iliyokuwa inapatikana ndani ya Ramadhani wangetamani hiyo mwaka mzima. Lakini siku 30 tu zina nzito, na kwa tabia ya mwanadamu ingefaradhishwa mwaka mzima pia tusingeipenda. Lakini Mwenyezi Mungu katokea ayyama maadudat, siku chache tu tuweze kujisafisha. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alifaradhishwa, alijaliwa katika maisha yake alifunga Ramadhani 9 na zote 8 alifunga kwa 29 29, moja alifunga kwa 30. Sasa yeye ndio anataka sisi tumfuate katika kila jambo, sheria kwamba hili jambo ni la wajibu, na mwenyewe anafanya practical katika hilo. Aanza yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufundisha sisi kimatendo. Kwa hiyo wewe kama ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mu'min, ni unabeba alama ya Uislamu, basi jitahidi utekeleze hizi ni nguzo za Uislamu, kwa maana kwamba ukiacha nguzo umeacha Uislamu wako. Hapa tutakoma.
Tutakuja kuingia katika historia kidogo ya saumu, vipi huko nyuma ilikuwaje. Hapa tumeona kwamba Nabii Allah Nuh ndiye alikuwa ni wa kwanza kufunga saumu, na tumeona mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia saumu pamoja na wenzetu ili sisi na sisi tupate ule wepesi, lakini sisi daraja yetu imekuwa katika daraja kubwa zaidi kwa utukufu wa umma huu, sio kama saumu ambazo zilitangulia. Lakini kuna watu walijifaradhishia siku nyingi, kuna wengine walipunguza kidogo. Vipi tutakuja kuona inshallah.